Daudi Yanga mtani anazidi kulipunguza gepu. Pengine hii haikupi wasiwasi kuelekea mbio za ubingwa?
Hainipi wasiwasi kwa sababu nikiangalia point 10 ni nyingi na mechi zimebaki 17 kumaliza ligi. Nimeona Simba wamecheza, wamefanikiwa kupata ushindi japo chupli chupli. Tumeona kwamba ushindi wao umekuwa kidogo wa shida shida, kila mtu kaona. Tuseme hainipi pressure yoyote kuhusiana na ushindi wa Simba leo. Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasupport Tanzania Prison kwa sababu ni timu ambayo ni timu ya majeshi. Mimi timu zote za majeshi nazisupport kwa sababu ni timu nazichukulia ni timu za serikali, ni timu za Watanzania wote kama ilivyokuwa timu ya wananchi, timu ya Young Africans Sports Club. Tuseme ushindi wa leo kwa kifupi kuhusiana na swali lako, haunipi hofu yoyote kuelekea kuchukua ubingwa kwa upande wetu kama Yanga, kwa sababu Yanga safari hii haifungiki, labda ifungwe na mahakama pekee, lakini kwa timu ya mpira yoyote hakuna timu ya kuifunga Yanga msimu huu.
Naam, tukiweka utani wa jadi pembeni, pengine ni performance ya Simba au mchezaji yupi ambaye amekuvutia siku ya leo?
Hakuna mchezaji aliyenivutia kwa sababu wamecheza ovyo. Ukiangalia nafasi kama zile ambazo alikuwa anapata kama Mugalu, ile nafasi kama ile, nikimchukua mke wangu Mama Asteria pale anafunga goli, lakini Mugalu kakosa pale. Ukiangalia Kagere ndo naye kaisha, hamna kitu. Penalty ya kutengewa kama vile hata mimi hapa niwekee hapo penalty 10 kama nabisha niwekee goalkeeper kae Manula, alafu tuwekeane penalty 10, yani kwamba nipige mipira 10 zote nafunga golini. Kwa hiyo kwamba penalty huwezi kukosa. Ndio maana huwa mtu akikosa penalty namshangaa. Nafasi kama ile weka golini pale akae Aishi Manula, alafu mimi nipige penalty, weka mipira 10 yote natumbukiza wavuni. Kwa hiyo goli kama lile alinitisha.
Umesema kwamba wameshinda ushindi wa chupli chupli. Kwa nini unasema ushindi wa chupli chupli wakati umeshuhudia kwamba Meddie Kagere amepiga mkwaju goli hilo hapo?
Ndio. Yani jinsi mazingira ilivyopatikana ile penalty, alafu na jinsi mazingira yalivyokuwa Babu Onyango wakati ule amenawa yule mzee wetu ule, naona mzee wetu jirani zetu wale yule mzee Onyango kanawa pale lazima akajifanya kama aoni, lakini siwezi kuizungumzia sana hilo, lakini kwamba kila mtu kaona Simba kana naomba po, yani anaomba mpira uishe kwa sababu imefikia kipindi baada ya kupata kale kagoli kamoja kale ambako anaenda kuongeza dakika 3 pale, angekuwa Simba ndo kashakufa, zingeongezwa dakika 7, 6 na kuendelea. Na Simba tuliona juzi walicheza na timu ambayo kadogodogo sana kamtaani kale Kada City, timu ambayo hata ligi kuu haijawahi kucheza, wakapata ushindi goli 6, wakasema gari limewaka. Mimi naona gari ambalo liliwaka labda ni fuso la mkaa ambalo tripu shamba tripu gereji, leo limeenda gereji. Kama ulivyoona hapo ushindi wao mwembamba wa shida, watu wengi hadi yani tuseme hata wamepata ushindi kushangilia wakawa washangilie kwa sababu kwa jinsi walivyopata huo ushindi. Na sasa hivi mimi kama Daudi nikiitazama Simba naona kwamba Simba ni sawa, namfananisha sasa hivi ni sawa na fisi, kwa sababu fisi ni mnyama ambaye ndo mwenye muonekano mbaya zaidi, ukimwangalia hana shepu, miguu ya nyuma mifupi, ya mbele mirefu. Simba tunavyojua sisi, Simba huwa anavutia, alafu rangi yake sio nyekundu, rangi yake ya brown, tofauti na watu wanavyofikiria sana, wanasema Simba mwekundu ulimuona wapi? Kwa hiyo vitu viwili ambao viko tofauti sana. Kwa hiyo Simba tunavyojua mimi anakuwa na shepu, muonekano mzuri, sio sasa hivi. Simba sasa hivi sawa na fisi, kuwinda ajui fisi, kazi yake ni kuvizia. Kama Simba leo alivyokuwa anavizia ushindi wake, ukaona kwamba amevizia vizia hadi kaupata kama fisi tu.
Unaizungumzaje performance ya wachezaji wa Simba siku ya leo?
Hamna kitu, kwa sababu ukiangalia, ndio maana nikasema Mugalu anakosa nafasi za wazi ambayo hata mke wangu Masilia anafunga. Ukija Kagere anakuja nafasi ya goli la kutengewa vile, hata mimi nikinitengea mipira 10 yote nafunga golini, tena golikipa wewe Aishi Manula. Alafu ukija kuangalia mtu kama John Bocco, mimi naweza nikamshauri tu labda sasa hivi afuge nguruwe, kwa sababu mpira ndio ushakuisha, ni pale ndo basi tena. Kama hawezi kufuga nguruwe basi aje hata wao conductor wangu tu kwenye basi ambazo naendesha.
Umeshika jezi, hebu tuone ni namba ngapi na nani amekupa hii jezi?
Hii ni jezi ya Benjamin Asukile. Hii ni jezi ya Benjamin Asukile, pila gwaride, pila nyapala. Leo hakucheza. Leo Benjamin Asukile. Naona huyu anacheza pila nyapala, pila gwaride. Naona bwana.
Pengine unaweza ukautinga uzi.
Hapana, siwezi kuutinga kwa sababu mimi hao na support tu. Na hapa nimevaa jezi ya timu ya taifa Tanzania, taifa lenye amani na upendo, taifa ambalo lenye vivutio vingi vya utalii. Siwezi kuifunika Tanzania kupitia jezi ya klabu ndogo kama Tanzania Prison, lakini ingekuwa kama jezi na support, lakini kusupport kwao ndo kama hivi.
Ila umesema unaisupport.
Siku moja moja tunawasupport kwa kuwaunga mkono waweze kupata ushindi, lakini kwamba sio kwamba nifunike jezi ya Yanga jezi ya timu ya taifa ya Tanzania kwa jezi ya Prison inakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu nimeisema Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa sasa hivi Timu lidude fulani likubwa sana tofauti na watu wanavyofikiria. Ndio maana sasa hivi level ya Yanga sasa hivi kucheza na timu kama Bayern Munich, Atletico Madrid, Manchester United, tukikutana na timu mbovu mbovu kama Arsenal tunaweza tukawapiga hata goli 3 bila au yani wakijitahidi sana kuzuia zuia tunaweza tukawapiga hata 2-1, lakini lazima wanakufa. Na tungeshiriki ligi kuu ya Uingereza kama Yanga, top 4 tungepata.
Naam, Daudi Yanga, kwa namna unavyoiona performance ya Simba, unajiona wananchi mnajiona mnaweza mkatangaza ubingwa wakati gani? Itabidi msubiri au mapema zaidi?
Tunatangazwa mapema sana, amini usiamini, kwa sababu Yanga sasa hivi bado mechi 17 kumaliza ligi, Simba bado mechi 16 kumaliza ligi. Nikiangalia performance ya Simba sasa hivi, nikiangalia performance ya Yanga, sababu Yanga haifungiki, labda ifungwe na mahakama pekee. Mimi naamini tutatangazwa ubingwa tukiwa bado tuna mechi 9 mkononi.